Hey, that was
Hiyo tutasoma kwanza kidogo katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 12 mstari utakuwa wa 10. Tunasoma katika jina la Yesu. Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Amen.
Amina.
Leo ni siku ya Pasaka, na Pasaka hii sio kwamba ilianziwa na Yesu Kristo, hapana, bali Pasaka ilikuwepo toka zama za kale.
Amina. Amina.
Lakini kipindi hicho, hii kipindi ilikuwa wakati wa wana wa Israeli wanataka kutoka katika ukombozi, wanataka kukombolewa. Ndipo wakaambia kwamba hapana, inatakiwa mufanye Pasaka. Pasaka ni kukamata, kipindi hicho walikuwa wanachukua mifugo wanachinja, ndio wanatumia kwamba kumbukumbu fulani ili ionekane kwamba ni ukombozi. Na ndio maana wakati walipotoka Misri, walipofika Kanaani, waliambiwa ya kwamba wafanye Pasaka, kwa sababu Pasaka ni kuonyesha kwamba ni ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndivyo tunaendelea na kipindi kingine ambacho ni kipindi cha sifa na maabudu. Hichi kipindi huwaga ni kipindi kizuri sana na ni kipindi cha maandalizi, wakati ambapo mnapokuwa mkijiandaa kusikia neno, kwa sababu Biblia inatuambia tusiishi kwa kula tu, bali hata kwa neno. Na neno ndilo ambalo sisi tumefuata hapa, kwa sababu ingekuwa ni chakula kila mtu wanga anakula nyumbani kwake. Lakini tunapofika hapa, sana sana kinachotuleta hapa ni kusifu na kusikia neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakaribisha waimbishaji wapate kutupatia nyimbo katika kipindi cha sifa na maabudu.
Amina.
Karibu sana.
Amen. Sote tusimame ili
Karibu, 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 karibu tusikie.
tumusifu na